No muchache kimiteiwech koyai kiyi lakat. Lakini mi Mungu wetanenget kule.
Bas, kwa majina ni Zakaria Chepkonga. Mimi nafanya kwa ofisi ya constituency office kama constituency coordinator. Nashtumu kitendo hiki sababu vile kimefanyika kimetuajabisha. Jana usiku tumestukia kuona mambo kama haya yamefanyika, na ajabu ni kwamba mimi kama office coordinator nilikuwa nimepewa mamlaka na area MP kwamba hiyo kazi, hiyo ofisi ifunguliwe, ipakwe rangi, iandikwe vile imefanyika, na mpango ile alikuwa nayo ni kwamba angekuja Crown baada ya hii kuja kuita viongozi wote wa Baringo North ili waweze kupata njia ya kuingisha wafanyikazi na kupata wafuasi wote wa UDA. I can say they are cowardice sababu wako na huru ya kufungua ofisi mahali pengine na wako na uhuru ya kufanya kitendo ambacho kinahusiana na sera za Kenya katika party registration affiliates kwa vile imefanyika kwa sasa. Sasa mtu anakuja kufanya kazi kama hiyo usiku ni kitu ambacho kinachabisha sana, sababu mwenye nyumba amepata hasara, ile kazi imefanyika hapo, pesa zile zilitumika kupaka rangi na kufanya hiyo kazi yote imekuwa sponsored by the area MP. Na hiyo sio kwamba ikiwa atafungua ofisi imekuwa ofisi ni yake. It is very clear the UDA office does not belong to the area MP. It belongs to Kenyans. So whoever has got an issue to him should face him, but not do such kind of things. Therefore, mimi kama office coordinator nashtumu kabisa na kusema mambo kama hayo hatuhitaji kabisa. Kenya ni nchi huru, Kabartonjo ni Kenya. Na sisi wote tukiwa Kenya tuishi pamoja, tukue pamoja, tukue na muungano pamoja. Mambo ya kupitishiana usiku usiku na kuchora mambo kinyume ni kuharibu nchi yetu ya Kenya. Lazima tukue wananchi ambao tuko na sera moja, tufanye kazi pamoja, tuishi pamoja na tuwe mmoja kama vile tunapoona katika serikali za huko juu. Yale mambo ambayo yanapitishwa usiku usiku na kuchorwa mchana katika nchi, katika hotelini vichorochoro, hicho mimi nashtumu kabisa.
Sasa watu wenye wako na roho chafu kama hawa, ninaambia ya kwamba kama hujakubali kushindwa, tafadhali usituletee chafu Kabartonjo. Sisi ni watu wazuri, watu wa Kabartonjo. Hatutaki chafu ikuje kutupaka sisi chafu, tafadhali. Kama uko na roho chafu, enda kando, kuja utupate sisi, utuongeleshe, ututongoze, alafu tutakuangalia maneno yako. Kwa sababu usipotutongoza, ukifanya vitu kama utakuja kututongoza aje? Tutakubali namna gani maneno yako? Utakujaje sasa? Umeshaharibu kila mahali. Utakujaje kututongoza? Tafadhali ninakwambia, mwenye umefanya hii kitendo, sisi tunakwambia kama wamama wa Kabartonjo na wazee wa Kabartonjo, usitukaribie tena, kwa sababu umetuonyesha ya kwamba kazi yako si mazuri. Ungekuwa mzuri, ungefanya kitu kama hii, kwa sababu umetuchumulisha sisi Kabartonjo, sisi wote, hii chafu yote. Tafadhali, tunakuomba kwa unyenyekevu, kama bado hatujakasirika, sisi hatujakasirika saa hii, bado tunaangalia ni nini inatushika sisi saa hii, lakini hatujakasirika.
Mimi naitwa Elijah Barbet. Mimi ni chairman ya North Baringo Persons with Disabilities. Lakini nilikuwa nakuja hapa kufanya, kuandaa mkutano ya Saturday ya watu walemavu, lakini kufika hapa nasikia tendo imefanyika hapa. Lakini mimi mwenyewe nikiongea kwa niaba ya watu walemavu, kazi inafanywa kwa giza ni kazi ya shetani. Ni kama hata vile ile marangi ametumia huko. Kazi ya usiku, kazi ni ya shetani, maovu, na hii na laani. Ni kama hii vitu inafanyika Kerio Valley. Mtu anakuja kazi kufanya uwizi usiku ni kama hii. Na sisi watu walemavu hatuoni kabisa. Tukikuja jua ni nani alifanya hii kazi, sisi tunalinganisha kazi yake na shetani.
Kwa sababu hii ni kama kuua sisi, we are unmovable people. Na kama mtu anakuja fanya kazi usiku, ni kama kukuja kuingilia mimi mwalimavu usiku na hakuna mahali mimi nasonga. So this is very dangerous activity imefanyika hapa. Two, kwa sababu hii ofisi ni ya UDA. Mimi nataka mwenye alifanya alipatiwa pesa, lakini mwenye aliamusha, mwenye alipatia pesa, tutakuja chua. Na kama wewe ni mwanaume, Kenya mzima hakuna mtu amekatazwa kuregister party yake. Hata sisi walemavu tuna register maparties ndio tukue recognized. Na kama wewe ungekuwa mwanaume, si register yako, kwani nani amekukataza? Kama saa hii uko KANU hapa, iko UDA hapa, ODM hapa, what, all these parties are there. Si uende uanze yako kama wewe ni mwanaume. Unataka kuniambia mimi saa hii kama Parbit nikianzisha yangu nikisema nasimama independent party, unakuja choma nyumba yangu kwa sababu mimi niko independent? Eh? Hii kazi sisi watu walemavu tunalahani na tunaambia hata Mungu angalie mambo, angalie kabisa mambo ya hii mtu alifanya hii kazi. Asante.
Kwa majina naitwa Job Chesaro Elias Langurati, nikiwa mmoja wao wa kwanza kwa Baringo North kuweka kwa mtandao kwamba ni kwa mjaliwa Mwenyezi Mungu tarehe mwezi wa 2022 nitasimama kwa tikiti ya UDA. Nilipoweka kwa mtandao, tukipenda hii chama naitwa UDA, hivi juzi nilipita hapa nikaona ofisi imefunguliwa, nikasema haleluya, hii kazi imeenda mzuri. Tunangojea mabarua iwekwe hapo, sisi tuweke registration, sisi tusimame kwa chama ya UDA kwa sababu mahali tunaelekea, our deputy president William Samoei Arap Ruto ndio atasimama kwa tikiti ya UDA. Tukasema sisi kama watu ya wheelbarrow, mimi nikiwa mmoja wao, nimeanza kazi naitwa Hustler from the year 1992 wakati wakina Jirongo na kimbia huko pale na pale kutafuta kuchunga KANU. Sisi tukasimama in 1992, tukasimama wakati tulitoa hiyo chama ya KANU 1997, tukasimama kwa chama zingine mpaka siku ya leo. Nataka kusema hivi, viongozi, wananchi tukufu, Kabartonjo, Baringo North sio chama, sio hii si tisho hii. Kura ile uko nayo kwa mfuko yako ni muamuzi wako. Unafanya mtihani, unakuja kuchokora chokora tu ofisi ya UDA. Hiyo ni ushenzi kabisa, hiyo ni upuzi mtupu hiyo. Sisi wengine tumesimama, tumepitia changamoto ya siasa. Mwenye amefanya hii ni ukumbavu, kwa sababu hii chama hajakuja ground kusema nataka kutaka kura yako. Kwa nini nakuja chafua nyumba ya mtu hapa? Hii nyumba kwa nini wenye alipaka rangi hiyo? Kwa nini watu ilikuwa inaandikwa ODM? Kwa nini hawakukuja kupaka rangi? Kwa nini wakati tulikuja tuweka Jubilee? Kwa nini TNA tuliweka nyumba ile? Kwa nini hawakuweka rangi? Hii ni kumbavu ya mwisho. Nataka kumwambia Wakenya, tunapoongea saa hii, mjumbe ya Baringo North ni William Cheptumo. Hako na mamlaka saa hii, all the instruments ya Baringo North ako na Mheshimiwa Cheptumo. Ikifunguliwa ofisi hii, si nasema sio lazima ati amefungua ndiye amekuwa ofisi yake. Ofisi ni yetu. Sisi tunakuja kuweka papers yetu, akitolewa yeye kwa bunge iko makosa gani? Sasa mtu anakuja chafua, unafikiri ukiweka rangi yako nyeusi utatoboa? So nataka kumwambia Wakenya, enough is enough. Na wenye wameweka mtandao, asema anataka kulia lunch. Nimeona kwa mtandao saa hii wameweka ati Baringo North ni KANU zone. Nataka kudismiss from here Kabartonjo that this Kabartonjo is a hustler nation. Starts from myself. Mimi natafuta wheelbarrow tangu wakati wangu wote siandikwa kazi ya serikali.
Mimi nilikuwa the best hustler in Baringo North. Mimi ni mtu wa rangi, nimepaka rangi kwa Baringo North, Baringo County kwa jumla. Hustler. Na hii watu yote, watu ya wheelbarrow wanatafuta, hata saa hii tumepoteza wakati gani kubwa sana, kwa sababu tunaweza kuvuta hii wheelbarrow kusukuma kufanya kazi juu chini. Na mtu anakuja na Prado, nakuja na mguu kubwa na kusema sisi tumesema. I want to urge you, my friend. Wakati wa kusema sisi tumesema imeisha. Enough is enough. Pana kuja chokora mtu kama hii. Na nataka kumwambia tena ya mwisho. Nataka kumwambia ya mwisho. Kabartonjo, Baringo North sio Kanuson, si wakati ile unasema sisi tumesema Baringo North ni sisi wenye unakaa huko Nairobi, unakaa Eldoret, unakaa unapanga mlolongo na usikia unaenda kutoa fulani. Wakati wa kusema sisi tumesema imeisha. Wenye wanasema leo ni hustlers. Wenye uko na kura ni hustlers. UDA. UDA. Sisi wote ni UDA. Hustlers Nation. Hebu wote, kila mtu beba mkono yako kama ni UDA. UDA, UDA, UDA. UDA tosha. So ili nimalize, nataka kumwambia as we aspirant. Niko na sahi MCA yangu iko MCA Simon Kipsaraman Ward. Mimi naheshimu yeye wakati wake. Ikifika wakati wa kuvunjwa bunge, kuvunjwa parliament, mimi
Bartongol, mimi chairman ya vijana Kabartonjo Ward na pia Secretary General Baringo Youth Forum. Kwanza ningependa kusema kwanza kukashifu wale ambao walifanya kitendo kama hii. Unajua UDA ni chama cha hustlers. Hustlers ndio walikaa chini wakasema tunataka hii UDA office Kabartonjo. But kuna mkora aliamka usiku na kuja akapaint. Na kama yeye ni man enough, angekuja mchana paint kama tukiona wote. Tuone vile itakuwa. Nataka kusema hivi. Wale ambao wanafanya hii kitendo, wananunulia vijana pombe ndio kuja wapaint. Siku yao itafika. Na tuna condemn issue in the strong terms possible. Maneno ya UDA, sisi tunangoja Ruto mwenyewe atutangazie after parliament ya kuwa prorogue. Ukishavunja parliament, ndio tunangoja. Wale ambao wanasema ati hii UDA walitumia ukora, walikuwa wapi sisi tukifanya hii maneno? Hustler saa hii ndio inatusaidia sisi kwa vitu mingi sana. Kwa maneno ya maji, kwa maneno ya vijana kwa kazi. Jana kulikuwa na recruitment pale Kabarnet. Vijana wengi hawana kazi. Sisi sasa tunasema tunataka tushughulikie maneno ya vijana wapate kazi na nini vile vitu mingi. Tunataka tu kusema hivi. Vijana, especially vijana wa Kabartonjo na wananchi wa Baringo North, tukae kwa amani. Tusikuwe tunachukulia maneno ya ukora.